Vyetu. Mimi ndio nitabaki tu nimesimama hapa niweze kutumika na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane tena hewani. Amen, amen. Mimi nimeokoka asubuhi ya leo. Yesu amekuwa pamoja nami wiki nzima, kazi yangu imekuwa nzuri na amenifanikisha kwa kila jambo. Ninamshukuru kwa wema wake na ninazidi kukaa ndani yake kwa sababu the best is yet to come. Bwana Yesu atukuzwe. Nitaendelea mahali mtumishi wa Mungu amefikisha, na ninaamini ya kwamba antenai zako za kiroho zimeanza kushika ni kitu gani tunachokifanya mahali hapa. Antenai zako za kiroho zimeanza kuingia kwa ulimwengu wa kiroho na kujua ya kwamba tunaelekea maeneo mengine ya kujua ule ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita nilitanguliza ujumbe kama vile mtumishi wa Mungu amesema, ulio na kichwa vita vya kiroho, na nilikuwa ni kukujulisha tu ya kwamba tuko kwa vita, na kwa sababu tuko kwa vita tunastahili kujipanga na kuwa na silaha za kupigana hivi vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna yeyote huwa anaenda kwa vita bila silaha. Ukiona mtu ambaye ameingia kwa uwanja wa vita na hana silaha, inaonyesha ya kwamba huyo atashindwa. Safari ya kwanza tu ni kushindwa na kurudishwa nyumbani, ama kama vita ni hatari, kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna jambo la muhimu sana ambalo nilikujulisha Jumapili, ya kwamba vita vyetu si kama vita vya dunia hii. Vita vyetu ni vita ambavyo Bwana Yesu alipigana na akashinda. Bwana Yesu atukuzwe. Kile ambacho tunastahili kukifanya ili tuweze kushinda vita, sababu nilikuambia shetani alikuwa amepewa dunia aweze kuitawala, na sasa Mungu alikuwa amempatia mwanadamu baada ya shetani kumwasi Mungu, lakini mwanadamu akakosa kutii. Mtihani ulikuwa ni obedience. This was the test. Ndio mwanadamu apewe mamlaka yote kutawala dunia, kutawala ulimwengu, lakini mwanadamu akakosa kutii. Bado shetani akawa ni yeye ametawala ulimwengu. Na kwa hivyo tunapoongea sasa, shetani ndiye anayetawala dunia hii. Maandiko yanasema kitabu cha Yohana ya kwamba ni Mungu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Yesu alikuja hapa duniani ili aweze kurejesha yale mamlaka mwanadamu alikuwa amepewa ya kumiliki na kutawala dunia, kutawala ulimwengu. Na Yesu Kristo akapigana vita, akaenda kule kuzimu, akanyang'anya shetani kifunguo na mamlaka na akapatia Petro. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani hakukubali ya kwamba ameshindwa. Hataki mwanadamu aweze kupokea mamlaka, aweze kumiliki dunia, aweze kumiliki ulimwengu na kutawala na kufurahia yale mambo anatakiwa kufurahia. Na ndio maana yeye kila wakati huwa anakukimbiza, ananikimbiza ahakikishe hatujampita. Lakini devil is a liar. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni muongo kabisa, na Biblia inasema ya kwamba amekuwa muongo kutoka Sasa ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukijua hivyo, number one, ya kwamba devil is a liar, na mambo yote ambayo atafanya ni uongo mtupu, na kitu ambacho shetani hutumia kushinda Wakristo wakiwa bado ushindi uko upande wao ni jambo linaitwa deception. Bwana asifiwe. Ningependa niseme point kama mbili na tuingie kwa neno la Mungu. Naamini ya kwamba mpendwa utapokea kitu. Point number one is that believers have been freed from the enemy through Jesus Christ and are victors. But they are still engaged in the war. Ya kwamba waaminio waliokolewa kutoka kwa adui yao na shetani, I mean adui yao shetani na Yesu Kristo ambaye ni Baba, ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yetu, na tumefanyika kuwa washindi, lakini hata sasa bado tuko kwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa vita wapendwa, bado hatuwezi tukasema tumekamilisha mwendo. Tutasema hiyo imekwisha wakati shetani atakamatwa na afungwe. Lakini kwa sababu sasa hajafungwa, bado tuko kwa vita. Alishindwa, lakini anakimbizana na sisi, hatuweke chini. Point number 2, Satan fights to maintain control of the kingdom of the world. He does not want them to come under God's authority. And so the battle also rages within the hearts, the minds, and the souls of men and women. And Satan blinds the minds of unbelievers and attacks believers in the areas of worship, in the areas of work, in the areas of daily work and their work for God. Hizo ni pointi kali sana ya kwamba hata kama shetani ameshindwa, hajakubali ya kwamba ameshindwa. Anataka bado aendelee kumiliki dunia, aendelee kumiliki nchi, mataifa tofauti, aendelee kuhakikisha kwamba watu wamekosa kujua na wamekosa kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na kile shetani hufanya ni kuhakikisha ameattack akili za watu, roho za watu, ama mioyo ya watu na nafsi zao, ili wasiweze kuenjoy ama kufurahia ushindi wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo point number 1, tunastahili kujua ya kwamba the battlefield of the devil is in our minds. Hapo ndipo ninaenda kuanzia na kupeleka tu polepole, ya kwamba kiwanja cha vita cha shetani na sisi ni kwa akili. In the book of 2 Corinthians chapter number 10 verse 4 to 6. Corinthians chapter number 10, 2 Corinthians chapter 10, chapter 10 verse 4 to 6. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na Tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Proverbs chapter number 23 verse 7a. As a man thinketh, so he is. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anajua ya kwamba akishika akili yako, akishika mawazo yako, akishika nafsi yako, akishika roho yako, wewe hautaweza kufurahia ushindi wako. Nachagua maneno yangu kwa sababu tumeambiwa pale, we are already victors. Sisi tumeshinda. Lakini kile shetani hutumia kukuonyesha wewe haujashinda na wewe umeshindwa ni kuattack mawazo yako. Lakini maandiko pale mstari wa 4 umesema, maana silaha za vita vyetu si za mwili bali zina uwezo. Zile silaha ambazo nitakupeleka polepole, hizi silaha ziko na uwezo wa kupigana, ziko na uwezo katika nguvu ya Bwana, katika nguvu ya Mungu kuangusha ngome. Ukiangalia neno ngome, Kiingereza ni stronghold. Inaweza kuwa nzuri ama mbaya, lakini ngome ambayo tunazungumzia hapa ni ngome ya shetani ambayo hujenga kwa akili yetu, ngome ambayo ni ya kutupotosha na kukuja kukaa pale na kutunong'onezea kila wakati. Anajenga ngome kwa akili zetu, na ndio maana hata sasa kuna Wakristo ambao hawajawahi amini ya kwamba wako na nguvu kumshinda shetani. Haleluya! Kwa sababu shetani anakuambia wewe umezaliwa na Mutiso, umezaliwa na Kamau, umezaliwa na Odhiambo, umezaliwa sijui na nani, na kwao walikuwa masikini, kwao walikuwa wajinga, kwao hakuna kitu walipokea, hakuna kitu walipata, na unakuwa pale ukisema mimi siwezi kuwa na nguvu kwa sababu mimi ni mwanadamu, nimezaliwa kwa fulani fulani, na tunajua ya kwamba ukoo wao hauwezi ukafanikiwa na haujawahi fanikiwa. Lakini leo nimekuja nikuambie ya kwamba kitabu cha Yohana mlango wa kwanza na mstari wa 12 unasema wote waliompokea Yesu Kristo walifanyika kuwa wana katika ufalme wa Mungu. Na kama wewe ni mwana katika ufalme wa Mungu, unaweza kumiliki, uko na uwezo wa kumiliki, uko na right ya kumiliki nguvu na mamlaka kutoka kwa Baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo hata kama umezaliwa wapi, shetani anastahili kujua ya kwamba wewe ni mwana wa ufalme, wewe ni mtoto wa mfalme. Imagine unaambia mtoto wa Uhuru ati hana power. Yeah? Ati hana power. Aje sasa? Kwa hivyo shetani kazi yake ni kukuweka uongo ndani yako na kukuweka doctrines ambazo hazieleweki, ya kukuambia as long as wewe ni mwanadamu eti uko weak. Ni sawa, hiyo ni elimu ya wanadamu, but the Bible says whoever who is in Christ, he is powerful and strong than who is in the world. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya hiyo shetani amepata nafasi ya kuangusha Wakristo wakiwa kanisani, wakiongea kwa ndimi, wakiongea lugha ambazo ni za kimalaika, lakini kile ambacho amefanya, ameweka uongo ndani yao, ameweka uongo ndani yao. Shetani yeye ni mwongo na hatawahi kuwa na ukweli.
Na kwa hivyo akikwambia utakufa, mwambie sikufi, sifi, wewe ni mwongo na hakuna ukweli ndani yako. Akikwambia watoto wako wataangamia, unamwambia hapana, ninajua kwako hakuna ukweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko yamesema pale silaha ambazo tutazipitia moja kwa moja, Ephesians 6 verse 10, hatutasoma saa hii, lakini silaha hizo tumeambiwa ziko na uwezo katika Bwana kuangusha kila ngome ambayo iko kwa mawazo, iko kwa mawazo yetu na imejiinua kukataana na elimu ya Mungu. Watu wako kanisani lakini wamebebana na elimu za kidunia, wamebebana na elimu zinaitwa mila na desturi za mababu na kina nyanya waliokufa kitambo. Na mtu ameokoka na ako kanisani na anajua ya kwamba mtoto asipotemewa mate na nyanya yake hawezi akafaulu, kwani mate ni anointing. Na ako pale ameweka hiyo kwa akili yake, anajua ya kwamba hauwezi ukafanikiwa kwa biashara yako kama haujaenda kwa mganga upewe kitu, upewe kamuti kakulinda biashara yako. Nimesema hapana, huo ni uongo wa shetani. Damu ya Yesu ni tosha. Maandiko yasema ya kwamba iko na uwezo wa kutakasa na kusafisha, iko na uwezo wa kututetea, iko na uwezo wa kutupigania. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Mkristo hafai kutembea ameweka hirizi kwa mfuko kwa sababu anaogopa watu wa dunia. Watu wa dunia wanafaa kutuogopa sisi kwa sababu tuko na nguvu kuwaliko. Haleluya. Wanapokuona wanafaa kuona fire. Wakikuona wanastahili kuona moto. Unapoongea wanastahili kusikia unawachoma, kwa sababu inside you there is a power. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eti kama mmefanya harusi, harusi sio tosha kanisani, nenda muone Dr. So and so, hawapake kitu msirogwe. Hapana, nimekuja kukuambia kwamba hakuna mtu ambaye amekubaliwa na amepewa authority ya kuguza mtu ambaye ako ndani ya Yesu. Hata shetani mwenyewe anajua. Wakati alienda mbele ya Mungu na Mungu akamuuliza, umepanga nini kuhusu mtumishi wangu Ayubu? Alimwambia Mungu, hata wewe unajua umemwekea ulinzi. Hey, wale ambao wameokoka wamewekewa ulinzi na Bwana Yesu. Hakuna chochote ambacho kinaweza kuangusha. Hakuna chochote ambacho kinaweza kuwatenganisha na Mungu. Na ndio maana Jeremiah inasema, Isaiah inasema ya kwamba hakuna silaha iliyotengenezwa kinyume na mteule itakayofaulu. Haleluya. Ati ukitembea kwa barabara unaogopa kwa sababu fulani fulani alikuwa Mombasa juzi akachukua mapepo. Ni shauri yake, mapepo yake hayatakuweza, kwa sababu silaha ambazo Yesu aliachia kanisa ziko na uwezo wa kuvunja na kubomoa kila ngome na kuharibu kila ngome ambayo imejiinua iweze kukataana na elimu ya Bwana. Hallelujah. John chapter number 8 verse 32 says, you shall know the truth and the truth shall set you free. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana shetani ameleta watumishi wa uongo wa kuweka uoga ndani ya watu wa Mungu na kuwaambia eti kila wakati kumeonekana mtu kwao, kila wakati kunaonekana watu weusi wakifanya sarakasi. Nimesimama hapa kama mtumishi wa Mungu kukuambia kwamba huo ni uongo. Mtu ambaye ako ndani ya Yesu.
Hawezi akaonekana na wachawi. Bwana asifiwe. Na unatenganishwa na watu wa nyumbani kwenu. Unaambiwa mama yako amekufanya hiki na kile. Akikufanya alipitia kwa Yesu kwanza, na akaenda, alipitia kwa Roho, akaenda kwa Yesu, akaenda kwa Mungu, ndio wapewe ruhusa ya kuingia kwako. Bwana asifiwe. Wapendwa, lazima tujihadhari na uongo wa shetani. In the book of Matthew chapter number 24 verse 24. Matthew 24:24 inasema, kwa maana watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yamesema vizuri pale ya kwamba kutatokea Wakristo wa uongo. Ni Wakristo lakini ni wa uongo. Wako kanisani lakini ni wa uongo. Wamebeba Bible na wako na sauti ya kuhubiri lakini ni waongo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba na hata manabii wa kukuambia uongo, wa kusema mambo ambayo yanakaa kama ni ya ukweli lakini si ya ukweli. Maandiko yanasema ya kwamba watafanya ishara. Kwa hivyo ni kujua ya kwamba haufai kukimbilia ishara, na ndio maana Peter anasema mkuwe na uwezo wa kubabanua maroho. Na ndio maana kanisa ambayo haina Holy Spirit ni hatari kubwa sana, kwa sababu maroho mageni yataingizwa hapa na tuanze kuabudu pamoja na shetani tukiwa hapa. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba watatokea, na kila mmoja wetu hapa ako na ukweli na ako na ufahamu ya kwamba manabii hawa wametokea, wako kwa runinga, wako kwa redio, wako kwa mitandao, wanafunza, lakini mafunzo yao ni ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana mlango wa kwanza, maandiko yanasema ya kwamba amri zilikuja na Musa, lakini neema na ukweli ilikuja na Yesu Kristo. Tuko na neema, neema ambayo inatufunza kukataa mafunzo yote mabaya. Tuko na neema inayotufunza kukataa kila uongo, na tuko na Yesu Kristo ambaye ndiye neno na hutufunza ukweli. Na ukiona Mkristo ambaye asomi neno, shetani amemvamia. Ako na ngome, ngome imejengwa kwake ili asiweze kujua ukweli. Ngo. Shetani awe anakupeleka vile anataka. Akiamua usiku ni kukuhangaisha na maumivu ya sehemu tofauti za mwili, anafanya hivyo. Kwa hiyo wapendwa, lazima tujue, maandiko yamesema, nikimalizia mstari huo, ya kwamba hawa manabii na Wakristo wametokea kusudi ama yamkini waweze kuwapoteza watu wa Mungu na hata wateule. Mapasta na maaposto na viongozi wa kwaya na viongozi wa praise and worship wamepatikana na manabii hawa, na hata sasa wengine wanatembea na mafuta kwa mfuko. Wanatembea na kitambaa kwa mfuko ili kiwalinde wakitembea kwa njia. Huo ni uongo wa shetani. Damu ya Yesu inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inatosha. Wengine wako na pete kwa mikono, walipewa mahali iwalinde na ilinde watoto wao na familia zao. Wengine wako na different laces mahali wameziweka, lakini ni uongo, ni uongo wa shetani. Damu ya Yesu, neno lake, haleluya, Roho wake ni kizuizi tosha cha kutuzuia. Maandiko yanasema ya kwamba my Lord is a strong tower, My strong fortress. Bwana Yesu asifiwe. In times of trouble, ukiwa na shida unakimbia kwa Bwana kwa sababu yeye ni ngome yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Wapendwa, tujiepushe na watu hao ambao wako na uongo, uongo, uongo wa shetani. Ephesians chapter number 4 verse 14. Ephesians chapter number 4 verse 14. Oh my God. Mtu asiweze kudanganywa. Yesu ndiye njia. Yesu ndiye ukweli. Yesu ndiye njia ya kutupeleka kwa Baba. Hakuna mchawi anaingilia wapi, mganga anaingilia wapi. Na Wakristo wakijua mambo haya, hatutafurahia kuona mabango ya shetani ya waganga yamewekwa huku kila mahali. Hatutafurahia kuona advertisements za ufalme wa shetani ukiadvertisiwa. Tumekataa hiyo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ephesians chapter number 14, sorry, number 4 verse 14. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inasema ili tusiwe tena watoto. Wacha nianzie 13. Hata na sisi zote tutakapofikia umoja wa imani na kufahamu sana mwana wa Mungu. Haleluya. Tutakapofikia umoja wa imani. Kuna watu sasa wako hapa lakini imani yao haiambatani. Tuko na wao kanisani lakini imani yetu haiko sawa. Kuna mambo mengine wewe unaamini, kuna mambo mengine wewe umeficha. Maandiko inasema kama tutaenda kufikia umoja wa imani na kufahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha ukamilifu wa Kristo. Maneno mazuri sana. Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema pale, kama tutaenda kukuwa na umoja wa imani na kumfahamu mwana wa Mungu sawa sawa. Na tunaposema mwana wa Mungu, ukisoma Yohana mlango wa kwanza, ni neno lake. Maandiko yanasema ya kwamba mtakapomfahamu mwana wa Mungu kwanza kwa kiukamilifu, hata kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Wapendwa, kusudi ya kuokoka ni tubadilishwe tufanane na Kristo. Asante sana Mwalimu Mark kwa sababu ya kuleta neno inayosema mujipeane, mupeane mili yenu, mupeane mawazo yenu, mupeane mikono yenu, kila sehemu yote ya mwili iweze kugeuzwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, tumeokoka wapendwa, lakini wengi wetu tumekataa kubadilishwa. Tumekataa kubadilishwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tutaenda kufahamu neno la Mungu, na unapofahamu neno la Mungu wapendwa, unajua wewe ni nani katika ufalme. Unajielewa wewe ni nani. Bible says that I am a holy nation. Bwana asifiwe. Huh? Inasema I am a chosen one, person of God. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo iko Peter, nitakupatia huo mstari. I am a son in the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Unapoelewa neno vizuri, ujue wewe ni nani.
Mungu anasema nini kuhusu familia yako? Anasema nini kuhusu akili yako? Biblia inasema akili ya mteule imebarikiwa. Bwana asifiwe. Hiyo ni Psalms. Na inasema tena Deuteronomy 28 ya kwamba mimi nitakuwa wa kwanza lakini sio wa mwisho. Oh, nitakuwa kichwa bali sio mkia. Shetani analeta uongo, anakuambia tumeshindwa. Ulishindwa saa ngapi? Na Mungu amesema wewe ni zaidi ya washindi, hata sio mshindi, zaidi ya washindi. My God. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema pale, mnapofahamu mwana wa Mungu vizuri. Na ndio maana shetani amechanganya Wakristo na amewapatia kazi nyingi sana ambayo hata ingine haina maana, wasipate nafasi ya kujijua wao ni kina nani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wewe unakula chakula kutoka Monday mpaka Sunday unashiba, lakini mtu wako wa ndani hakuna chakula unampatia, kuna hatari kubwa sana. Haleluya. Imesema mstari wa 14 ya kwamba tunapojua mwana wa Mungu kikamilifu kabisa, hatutakuwa tena watoto wachanga. Mtoto mchanga akitembea kwa barabara, akipatana na stranger, anaweza kumfanyia kitu chochote. Mtoto mchanga anaweza achwa nyumbani na kuna chakula, kuna kila kitu, lakini ashinde njaa. Mtoto mchanga anaweza achwa kwa nyumba, kuna maji, kuna sabuni, kuna kila kitu, lakini akae na uchafu siku nzima, wiki nzima, mwezi mzima. Na kwa hivyo wapendwa, tukiwa wachanga kwa ufalme wa Mungu, kuna hatari kubwa sana, kwa sababu tutakuwa tunakosa haki yetu. Maandiko inasema kitabu cha Galatians chapter number 4 ya kwamba as long as an heir is a child, mali ambayo ni ya baba yake hawezi akaipokea, kwa sababu yeye ni mtoto, anakuanga kama mtumwa, ili hali bwana ama baba yake ako na vitu, lakini ako pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo silaha ya shetani ni kukufanya wewe usijue ukweli, na kukufanya usijue ukweli, jambo la kwanza atakufanya busy ukose kusoma neno, atakufanya busy ukose kufanya maombi, atakufanya busy ukose kuenda ushirika, atakufanya busy ukose kukaa ibada mpaka iishe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo silaha ya shetani. Lakini wapendwa, asubuhi ya leo, wakati wangu naona umesonga, maandiko inasema ya kwamba msiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku. Unatupwa hapa kwa huyu pasta, unatupwa hapa kwa huyu pasta mwingine, anakuambia hapana, enda kwa huyu atakupatia mafuta, anakuambia hapana. Unakutana na rafiki yako wa dunia, anakuambia enda kwa Dr. So and so, anakutupa hapa. Unafundishwa mambo mengi tofauti ambayo hayana umuhimu kwako. Maandiko yanasema mnapokuwa na umoja wa imani na mjue Kristo sawasawa, na Kristo nimesema ni neno. Haleluya. Hamtakuwa mnatupwa huku na kule, hamtakuwa mnarusharushwa hapa na pale na kila mafunzo ambayo yametokea from nowhere. Tukisikia kuna crusade mahali unakimbia, chunguza ni mafunzo yapi yanafunzana pale. Bwana asifiwe. Lakini sasa utachunguza na ndani hakuna kitu, utachunguza nini?
Sababu kama unajua ukweli, ukidanganywa utajua ni uongo. Lakini sasa haujui ukweli, utajua aje uongo? Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tujicommit. Number one, silaha number one ni kujua Yesu kwa ufasaha, ni kumjua Yesu kwa ukweli kabisa. That is the weapon number one. Kwa sababu ukimjua Yesu, ukijua neno kabisa, hakuna mafunzo yatakayoingia kwa akili yako ambapo ndipo kiwanja cha vita cha shetani. Hakuna, haitaingia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sitaki kusema mafunzo one by one, lakini kuna mafunzo mengi yamekuja ya kudanganya, ya kudanganya wapendwa. Chunguza kile ambacho unaweka kwa akili. Jitunze sana na social media. Ni nzuri, lakini shetani anatumia that opportunity kuhakikisha akili yako ameiweka mambo mengi sana maovu. Mpaka hata ukiinua mikono unasema, oh Bwana nakushukuru, unaletewa picha ile uliona. Ukisema yeye Bwana nakushukuru, unaletewa article kale ulisoma ambako kalikuwa kachafu. Bwana asifiwe. Hii ni hekima na ujanja wa shetani. Maandiko imesema pale ya kwamba msirushwe huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Kwa hivyo kuna upepo wa elimu na saa hii unavuma uko. Mtu anakuambia ni wakati ni enzi za neema, na kwa hivyo unaweza fanya dhambi na uende utubu, Mungu akusamehe. Jamani, yule ambaye anatumia neema vibaya hatawahi samehewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neema ya Mungu ni Mungu mwenyewe, ni Roho mwenyewe ambaye hutufunza kukataa maovu yote. Kwa hivyo ukijua hivyo, unajua huo ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Inasema kuna ujanja wa watu, na tukizifuata njia hatutafuata njia za udanganyifu. Wapendwa, tujue Yesu. Hiyo ndio jambo nitakuambia leo. Ujumbe huu utachukua siku kadhaa, sababu si jambo la kufanya haraka haraka na ukose kuelewa. Lakini leo ninakuambia ya kwamba shetani kazi yake ni kudanganya na kujenga ngome kwa akili yako, mawazo yako. Na shetani akikamata mawazo yako, hata kama unawaka moto, hauwezi ukatoka hapo. Nitakusomea mstari wa mwisho kisha nipatiane hii microphone na tuendelee na ibada yetu. In the book of James chapter number 4 verse 7. James 4:7. Oh my God. Nani ako kwa roho hajue ni kitu gani Mungu anataka kukifanya. Ile kanisa Mungu anainua wakati huu, hata shetani atashangaa. Katika jina la Yesu Kristo. James, Yakobo mlango ni wa 4 na mstari wa 7. James 4:7 inasema hivi: basi mtiini Mungu, mtiini Mungu, pigeni shetani naye atakimbia. Kizungu kinasema vizuri sana. Submit to the Lord, resist the devil and he will flee. Bwana asifiwe. Na hapa kuna maneno mengi ambayo nitaka kusema, lakini muda haunikubalishi. Ningependa kukuambia hivi. Number 1, Yakobo amesema submit to God. Na neno submit ni kumaanisha you are so humble ya kwamba Mungu akisema fanya hiki, unafanya.
You are so obedient ya kwamba Mungu akikuita hata kama ni usiku wa manane unaitika. Yaani mumeingiana na Mungu mpaka akiongea unasikia. Maandiko yasema ya kwamba Yesu akiongea tunapaswa kusikia, kwa sababu kondoo husikia sauti ya nani? Husikia sauti ya nani? The shepherd. Bwana Yesu atukuzwe. Na Psalms 23, God is my shepherd. Kwa hivyo akiongea napaswa kusikia. Sisi si mbuzi, sisi ni kondoo. Tukiingia huku kwa ulimwengu wa kiroho, kondoo huwa anasikia sauti ya shepherd wao. Lakini Wakristo wamekosa kusubmit kwa Mungu, alafu wanataka waresist shetani na akimbie. Jameni, tafadhali, hatakimbia. Because the first thing that you should do is to submit to God. Kutii authority yake. Obey God's authority. Yaani tumezoea Mungu mpaka kanisani, neno ikihubiriwa mtu anaingia kanisani akipiga kelele. Tumeshindwa na watu wa dini. Father akiongea wanaingia wakiwa wamenyenyekea. Lakini hapa kwa kiroho tumezoea Mungu sana. Bwana asifiwe. Mpaka maombi yakiombwa unaweza fanya chochote kile unataka, kuonyesha hakuna submission. Wapendwa, nikimalizia nitasema hivi: even though we are going to submit to God, whenever we resist the devil, he will flee. Siku ijayo nitakuja kukufunza kuresist the devil ni kufanya nini. Sababu kuresist the devil si kurusha mangumi kwa hewa. No. No. Si kurusha mangumi. Ukisema nabomoa, navunja, naharibu, ni sawa. Wengine wamevunja, wameharibu, lakini hakuna kitu kimefanyika. Mpaka tujue kuresist the devil, ili akituona anatoroka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ningeendelea lakini sasa nifanye nini? Mtumishi wa Mungu, next time utanipea wakati niweze kuendelea na ujumbe huo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuko kwa vita, na tukikosa kujifunza na kujua ukweli tutapigwa. Tupigwe tukiwa sisi ni washindi. Sasa hiyo itakaa namna gani? Mshindi amepigwa, ameanguka. Mshindi amepigwa, ameanguka. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Inua mkono wako nikuombee. Baba yetu uliye juu mbinguni, katika jina la Yesu. Asante Baba kwa sababu ya ukweli ambao umetupa, ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi, na ya kwamba zile silaha umetupatia ziko na uwezo wa kuangusha ngome, ngome ambazo hujengwa kwa akili zetu, ngome ambazo hujengwa kwa mioyo yetu. Baba, ninaomba utusaidie tukaweze kukaa ndani yako na kukuwa na roho ya unyenyekevu na kufuata neno lako Bwana, ili tunapomkataa shetani akaweze kukimbia. Asante Bwana wa mabwana, neno hili ninaomba ukaweze kulifunua zaidi na zaidi kwa watu wako, ili Baba tuweze kusimama na ukweli na tuweze kunyakua ufalme wako. Asante Bwana kwa utukufu wako. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Pigia Yesu makofi mazuri.